Naitwa Kawiza na hii ni Tupe Production. Yamkini umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana kwamba unafanyaje ili uweze kupata picha nzuri ukiwa na kamera, ukiwa location ama ukiwa sehemu yoyote ambayo unafanyia kazi, unafanya kwa wasiwasi, kwa kuto kuwa na hakika. Yamkini umekuwa ukibahatisha, ukifanya kazi kwa kubahatisha. Sasa leo nakwenda kukupa suluhu ambayo itakufanya wewe utakaposhika kamera ufanye kwa kujiamini pasipo mashaka yoyote. Yamkini supervisor wako alipokuwa akisimama pembeni yako wakati wewe umeshika kamera, unaanza kujiuliza kwamba atalalamika nimekosea, nimekosea. Leo ni mwisho wa hilo tatizo. Nitakwenda kukwambia mambo matano ya msingi ya kuzingatia ili kuweza kufanya settings zako katika kamera aina yoyote, haijalishi ni camcorder, ni DSLR, ni mirrorless, haijalishi ni kamera gani, lakini yako mambo ya msingi matano ya kuzingatia. Jambo la kwanza kabisa linaitwa frame rate, la pili linaitwa shutter speed, la tatu linaitwa ISO, la nne linaitwa aperture, lakini jambo lingine linaitwa white balance. Haya ni mambo ya msingi ya kuyazingatia ambayo yatakupelekea wewe kuweza kupata picha yako kwa uzuri na kwa ladha nzuri ya kipekee. Na isitoshe, nitakuongezea moja la sita kama zawadi, ni color profile picture. Frame rate. Frame rate ni kitu gani? Frame rate maanake kwa sekunde moja unaiamrisha kamera yako ipigeje, na hizi zinaamua pia aina ya kamera fulani na zinatofautiana kutoka kamera moja kwenda kamera nyingine, na hata bei pia inaamua kwamba ile ambayo inakuwa na frame rate tofauti kubwa zaidi, maana yake inakuwa na bei tofauti na kulinganisha na ile kamera ya frame rate ndogo zaidi. Ukomo wa frame rate zilizopo kwenye aina ya kamera zinaamua bei ya kamera ambayo unaoinunua. Sasa ukizungumzia swala la frame rate, kuna 24, kuna 30, kuna 50, kuna 60, kuna 120. Sasa mara nyingi kwa content creators ambao wanafanya video za YouTube na video zingine zozote, ukitumia 24, ukitumia 30 inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa wale ambao wanafanya video kwa ajili ya ngumi, masumbi, lakini wanafanya pengine ni video za michezo aina yoyote, ukitumia 60 inakuwa ni nzuri zaidi. Maana yake hii inakupa, tunasema inakupa smooth slow motion, ambapo kwamba katika ule mwendo wa wao wanapocheza au wanapopeleka mili yao na movement zinazokuwa nyingi, maana yake haiathiri picha yako kwa namna yoyote ile. Lakini zaidi ya yote pia ukipata kamera ambayo inafanya 120, maana yake utapata picha ambayo ni nzuri zaidi katika motion. Kwa hivyo katika ununuzi wa kamera ukizingatia frame rate itategemeana na shughuli unayofanya. Kwa hiyo kama unafanya video za masumbwi au za michezo ama za watu ambao wanakuwa wanatembea sana, ukipata kamera ambayo inafanya frame rate ya kuanzia 60 na kuendelea 120, utakuwa unapata vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Lakini sasa tukiachilia mbali frame rate, kitu kingine tutakwenda kuona ni shutter speed. Shutter speed hiki ni kitu gani? Shutter speed, tukisema shut ni kufunga, tukisema speed ni mwendo. Maana yake tunapozungumzia ili kamera iweze kupata picha inahitaji iweze kufunga na kufungua sensa. Sensa ya kamera iweze kufunga na kuweza kufungua. Maana ikifunguka inaruhusu mwanga uingie, ione kile ilichokiona, ikifunga itafakari, itoe majibu ya kile ilichokiona, maana yake ndo picha yako inakupa. Sasa ili swala la kufunga na kufungua kwa sensa linategemeana na aina ya frame rate ulioseti. Maana yake tunakuja kwenye mahesabu madogo tu, sio mahesabu makubwa, kwamba kitu chochote ukiwa na ndoo ama kiboksi chenye upana wa sentimita 30, maana yake ili kiweze kufunika unahitaji mfuniko wa sentimita 30 uweze kufunika kabisa, ndipo itaweza kufunika vizuri. Tofauti na hapo, utakapoweka chini ya hiyo 30, maana yake itakuwa imefunga nusu na haijafunga kikamilifu. Lakini ili sensa ili iweze kupata majibu mazuri, inataka iweze kufunga kikamilifu. Sasa frame rate ulionayo, maana yake ili iweze kufunga na kufungua, unatakiwa uweke mara mbili ya ile frame rate uliyokuwa umeseti mara ya kwanza. Kama uliweka 30, maana yake ili uweze kupata picha nzuri na kulazimu uweke shutter speed 60 na kuendelea zaidi. Tofauti na hapo, utakapopiga zile picha zako zitakuwa zina shake. Kama ni watu wataonekana kama wawili wawili ama watatu watatu, maana yake hazita sharpen. Na kitu kingine anachotaka kukizungumzia kwenye shutter speed, unavozidisha zile namba zinavyozidi kuwa kubwa, maana yake kunaingia giza katika kamera yako. Lakini zinavyoshuka zile namba, maana yake mwanga unaongezeka. Lakini uelewe kwamba madhara yake yatakayotokea, mwanga utapata, lakini picha yako itakuwa imesheki. Kwa hivyo unavyofanya maamuzi ya kufanya mabadiliko, ufanye huku unaelewa kwamba ni madhara gani yatakwenda kujitokeza. Lakini kitu kingine cha muhimu na cha msingi ninachotaka kwenda kukiongelea kinaitwa ni ISO, ama kwenye kamera zingine unakuta kumeandikwa gain. Gain au ISO maana yake ni nini? Maana yake unaiamuru kamera yako kwa mwanga unaouona, kwa mwanga uliopo, kwa chanzo cha mwanga kilichopo, iuzidishe mara ngapi? Na mara nyingi kamera nyingi zinaanzia auto, zinaanzia 100 na kuendelea, lakini nyingi unakuta pia zinakuwa zimewekewa ukomo wa zile namba za ISO, na hiki kinakuwa ni kigezo kingine cha kuweza kuamua hata bei na aina ya kamera kutofautiana na kamera nyingine. Lakini mbali zaidi, kuna kamera ambazo kweli bajeti yake inaweza ikawa ni kubwa kidogo, lakini zinakupa uwezo wa wewe kuweza kuseti namba za ISO kulingana na uhitaji wako wewe. Maana yake inakwambia, inakupa sehemu ya kucustomize, tunasema kwamba unaweza ukaingiza namba unazotaka zaidi ya zile ulizokuwa umepewa. Kwa hiyo hii pia inatofautiana aina ya kamera moja na kamera nyingine. Lakini katika swala la ISO nataka niliongelee hapa kwamba nini kinachotokea unapofanya mabadiliko katika ISO. ISO kama nilivyokuambia kwamba ISO unaiamuru kamera izidishe ule mwanga, maanake yamkini mwanga uliopo unapelea. Sasa unaiamuru kamera ikusaidie kuongeza mwanga kwamba igain mara ngapi? Mara 100, mara 20, mara 100, mara 200, mara 150, mara 2000 na mara zozote vile unaweza ukachagua kulingana na kamera yako. Sasa madhara yanayotokea, mwanga utapata, lakini kadri unavyozidisha ISO quality ya picha inapungua. Hauwezi ukapata quality nzuri katika picha ambayo umeipiga katika ISO kubwa na ile ambayo umeipiga katika ISO ndogo. Quality inapungua. Mwanga utaongezeka ndio, lakini quality inaanza kupungua. Zaidi ya yote, noise zitapatikana. Na noise ni vitu gani ambavyo nataka nikuelezee? Noise vinakuwa ni vichengachenga ama vidotidoti ambavyo vinaonekana kwenye picha yako ama video yako wakati umepiga. Sasa hivi vinakuondolea quality ya picha yako, na zaidi ya yote, hata wakati mwingine sehemu ambazo kunakuwa na giza giza kwenye upande wa picha yako unaweza ukaona ni kama vidotidoti. Kwa hiyo sasa suluhisho yake ni nini? Wewe unapoongeza zile ISO unatakiwa uongeze huku unaangalia, je, kuna noise zimetokea? Lakini kama unaweza kuongeza chanzo cha mwanga, kama ni picha, kama unaweza ukaongeza speed light nyingine kwamba uwe na kile tunasema chanzo cha taa tatu, maana yake kwamba uwe na taa kushoto, uwe na taa kulia na nyingine katikati, itakusaidia zaidi. Lakini kama haiwezekani, unaweza ukafanya. Lakini kama ni video, kama unaweza ukaongeza taa nyingine kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata picha nzuri, unaweza ukafanya hivyo. Lakini kwa mazingira ambayo haiwezekani, basi unaweza ukafanya kwa namna yoyote ile ili kuweza kupata picha yako. Lakini unatakiwa uelewe madhara ya chochote kile unachokifanya au ni nini kitakachotokea, na inakusaidia na inakuwezesha wewe kujiamini kufanya maamuzi sahihi ya machaguo ya setting unazotaka. Jambo lingine ambalo nakwenda kuelezea hapa linaitwa aperture. Aperture hiki ni kitu gani? Aperture hili ni tundu lililopo kwenye lenzi. Hili ni tundu lililopo kwenye lenzi yako. Maana yake katika lenzi kuna tundu katikati, ambapo hili tundu kwenye lenzi linaruhusu mwanga uweze kupita kuelekea kwenye kamera yako.
Maana yake hii hapa, hii aperture maana yake mara nyingi zaidi tutaizungumzia kulingana na aina ya lenzi, na hii haisababishi au haiamui aina ya kamera kwenye swala la aperture kwa asilimia kubwa. Lakini ingawa pia kwenye swala la aperture pia kuna swala lingine la sensor. Kwa leo tutalizungumzia hilo, lakini kwa sasa tutazungumzia swala zima la aperture. Kwenye swala zima la aperture hapa kwamba hizi sasa inategemeana na aina ya lenzi yenyewe ilivyotengenezwa na inatofautiana aina ya lenzi moja na lenzi nyingine. Manake lenzi ambayo inakuwa ina aperture ndogo zaidi, manake inaruhusu ama inakubali kuweza kufungua ama kuweza kuruhusu kuingia mwanga mwingi kuingia. Kwa hivyo na ile ambayo haikubali kushuka zaidi, manake zinaweza zikatofautiana. Mara nyingi kwa mfano kama hii nilionayo, hii yenyewe inakubali kuanzia 1.8. Manake hii inaruhusu mwanga mwingi uweze kuingia. Kwa kawaida kwenye swala la aperture inatofautiana na shutter speed. Tunavyosema kwamba aperture kubwa, maana yake ni ile namba ambayo inayokuwa ndogo. Maana yake tunavyosema aperture ndogo, maana yake zile namba zinavyobadilika. Kwa mfano utofauti wa namba 1 na namba 5, maana yake ile 5 maana yake aperture yake hiyo ni ndogo ukilinganisha na 1. Maana yake 1 aperture yake ni kubwa zaidi kuliko 5. Kwa hivyo maana yake ukipiga picha kwenye aperture kubwa, maana yake kwenye hii 1 point ngapi ama 2 point ngapi, hapo utapata kitu kinaitwa blur. Maana yake utapata picha ambayo nyuma kuna tofauti wa background na midground na foreground. Maana yake kwamba mazingira ya nyuma, yale mazingira ya nyuma ya mtu ambaye ya picha yako au ya muhusika wako unayetaka umuonekane, aonekane mbele ya watazamaji wako ama mtu anayekufuatilia. Maana yake wewe unataka uue ile background ya nyuma, yale mazingira ya nyuma ya yule mtu wako, ama unataka uue mazingira yale ya mbele ili yule mtu aonekane vizuri. Hii yote utaipata kulingana na mpangilio mzuri na uchaguzi wako wewe wa lenzi. Kwa hivyo ili swala zima la aperture linategemeana na aina ya lenzi. Lakini kadri namba inavyokuwa namba ndogo, maana yake inavyokuwa namba ndogo kwamba inavyokuwa 1, 2, 3, hapa mwanga unaingia mwingi kwenye lenzi yako. Lakini unaposeti namba kubwa 4, 5 na kuendelea, maana yake pale ni kipengele ambacho unaiamuru lenzi, unaizuia lenzi iweze kuingiza mwanga kidogo kulinganisha na ile hali ya kawaida. Maana yake hii inafananishwa na vile ambavyo mtu anavyokabiliana na mwanga mkali wakati wa siku au wakati wa jua, jua linapopungua, maana yake jicho linahangaika kuona. Vile jicho linavyohangaika kuona ndivyo ambavyo inavyokuwa sawa sana kwenye swala la aperture, kwamba maana yake wakati wa giza au wakati ambao ni mwanga ni mdogo, jicho lako litakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufocus, litakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia kitu kwa ukaribu zaidi na kukiona zaidi, ukilinganishwa na vile ambavyo mwanga ukiwa mkali, ukiwa mwanga mkubwa, inakulazimu kuweza kulififisha jicho lako, na ndivyo inavyokuwa kwenye swala zima la aperture. Kama mwanga ni mkubwa, unatakiwa uweke aperture ndogo zaidi, maana yake unatakiwa uzidishe zile namba za aperture yako ili mwanga uweze kuwa mdogo. Lakini unapokuwa kwenye giza au kwenye mwanga mdogo, hakikisha aperture yako unaweka aperture kubwa, maana yake unaweka aperture ambayo ina uwezo wa kuweza kuona kwa kiwango ambacho mwanga kidogo tu unatosha kuweza kukabiliana au unakuwa unatosha wewe kuweza kuona kwa kima kikubwa. Maanake hapa unaweza ukajikuta kwamba umeseti aperture ambayo inaleta giza kwenye kamera yako na ukajikuta unaanza kupandisha ISO pasipo kuelewa kwamba giza ulilolipata limetokana na wewe kuweka aperture. Kwa hiyo ndio nikawa nakwambia kwamba kuanzia mwanzo kwenye swala la ISO kwamba hakikisha unapambana kuhakikisha unapata mwanga kwa kutumia nini? Hakikisha aperture yako unaifungua panapowezekana, ifungue aperture yako, iruhusu kamera yako iingize mwanga wa kutosha kupitia aidha kubadilisha lenzi ama kuifungua kamera yako kwa kupitia aperture, ukaweka aperture ambayo ni kubwa inaingiza mwanga wa kutosha.
Kwa hivyo kwa swala aperture tunakuwa tumefika mwisho na tunaenda kwenye kipengele kingine cha white balance. White balance hii ni ladha ama ni toni tunasema katika video ama picha, ambapo kwenye kamera nyingi unaweza kukuta daylight, fluorescent na zingine nyingi, na unakuta kuna baadhi ya kamera ambazo ni, na pia hii kitu inaamua aina ya kamera moja bei itofautiane na kamera nyingine. Maanake kuna sehemu nyingine inakupa custom, na mara nyingi hizi zinapimwa kwa kima tunasema kinaitwa Kelvin. Kelvin hiki ni kizio cha nyuzi joto. Maanake ile tone, tukisema tone, ile ladha ile inakuwa inapimwa kwa kima cha nyuzi joto ya Kelvin. Sasa ili uweze kupata picha nzuri, mimi nakushauri zaidi, kwa mfano kwa jua hili la kawaida mara nyingi linacheza kwenye 5500, 5200, 5300 linacheza hapo, kwamba kuna saa jua linaweza ikawa kali zaidi likapungua likawa kati, kwa jua ndio linakuwa hapo. Maana yake ukiseti hii inakuwa ni toni ama inakuwa ni ladha ya ule mwanga wa kawaida kama mwanga wa jua. Lakini kwa mfano kuna babu zinaitwa, kuna babu ambazo ukiacha LED ambazo zinakuwa na mwanga mweupe, kuna zingine ambazo zinakuwa na mwanga mwekundu, kuna zingine zinakuwa na mwanga wa blue, itategemeana na wewe. Sasa hizi zinakuwa na toni tofauti. Kwa hiyo unakuta kwingine na 3000 mia ngapi, 4000 mia ngapi, kwa hiyo inategemeana. Sasa mimi nakushauri uweke 5200 alafu uweke hizo taa zako na utapata ladha nzuri. Lakini zaidi ya yote, kwa mfano ukitumia taa ambayo ina ladha tofauti na mwanga tofauti, kwa mfano mwanga mwekundu zaidi, maana yake inaweza ikawa inaweza ikawa na labda pengine ina wati 1000, ina toni tofauti na ile ya LED. Maana yake LED mara nyingi wanajitahidi ziwe nyeupe kiasi kwamba hata ukimulika mtu anaonekana tu kawaida na habadiliki ngozi na hata mavazi yake aliyovaa. Sasa ukitumia hizi taa ambazo zinakuwa na toni nyekundu na wewe unataka upate picha nyeupe, hakikisha unashusha hiyo white balance kutoka kwenye 5200 na unaishusha kwenye 3200, utapata picha nzuri. Itategemeana na wewe pia unataka kitu gani. Kwa ikiwa kamera yako inakubali kufanya customization. Tofauti na hapo, unaweza ukacheza tu na white balance kulingana na zilizopo, kulingana na wewe unachotaka. Maana kuna zingine unakuta inakupa pia na shade. Hakuna formula ya kukalili isipokuwa nakutaka wewe uweze kuelewa ili uweze kufanya vizuri. Baada ya kuiongelea white balance, nataka nikupe ile offer nyingine niliyokuambia nitakupa ni color profile picture. Hii color profile picture ni kitu gani? Hizi ni rangi ambazo wewe unaziseti uweze kuzipata. Maana yake nakushauri ili usihangaike ama usipate changamoto yoyote ile, ipige picha yako ama shoot video yako pasipo rangi, ndio tunasema flat, kwamba shoot video yako flat, piga picha zako flat, alafu uje inakupa uwanda wewe wa kuja kubadilisha, kutengeneza rangi zile unazotaka wewe katika kipindi ambacho unafanya production, wakati umekaa studio unafanya kazi yako tofauti na ile location. Maana yake ukiseti ikiwa na rangi, kuna kipindi inaweza ikatokea ukataka upate kitu cha tofauti, itakugharimu, unaweza usipate matokeo mazuri kwa sababu itakuwa imekwisha kubaki vile vile kama ilivyokuwa. Sasa kitu cha kipekee na cha msingi zaidi, kwa hakikisha una seti video yako ama picha yako katika profile picture iseti flat. Maana yake unazima, unaweza ukazima ukaweka neutral, maana yake ukazima zote, ama unaweza ukatafuta settings za flat katika kamera yako na utapata setting nzuri, utapata toni nzuri katika kamera yako. Kwa hivyo haya ndio mambo ya msingi matano, na nikakuongezea moja la sita ya wewe kuzingatia kuweza kupata setting nzuri na ladha nzuri. Na kuanzia leo kwamba wewe sasa wewe ni master wa kufanya video. Na usisahau tu kwamba haya mambo yote hayaamui kwamba hayatofautiana, kwamba ukitumia camcorder utabadilisha kutumia, ukitumia labda LED. Haya ndio mambo ya msingi kwenye kamera ya aina yoyote ile. Jambo la kukusanya ni moja tu, unapokutana na kamera ambayo hujawahi kuitumia, unatakiwa kuhakikisha kwamba unakuwa na simu yako ya mkononi na unaingia mtandaoni, unauliza kwamba kati ya yale mambo sita niliyokutajia kwamba white balance inapatikana wapi katika kamera aina fulani nilionayo, katika Mark 3 ama katika LED, katika Fuji ama katika Nikon ya aina fulani. Je, ISO inabadilishiwa wapi, white balance inabadilishiwa wapi, color profile pictures zinapatikana wapi. Kwa hivyo utapata kuweza tu kuelewa kwamba zinapatikana wapi, na kwa sababu tayari nimeshakwisha kukupa namna nzuri ya wewe kuweza kufanya hizi setting, utaenda pale kwa kujiamini, utafanya na utapata matokeo mazuri. Hakuna sababu tena ya wewe kuogopa, hakuna sababu tena ya wewe kufanya kwa kuto kujiamini. Kwa ile hofu yako yote ya wewe kuogopa kukosea, kuanzia leo na naitangazia kwamba imefika mwisho, na wewe unakwenda kujiamini katika setting zako na unakwenda kuwa nguli wa kupiga picha na kushuti video. Hadi wakati mwingine, mimi na hii ni Tupe Production.